Yafanyika kuhamasisha sherehe ya Media Day. Wahamiaji waonekana wakihangaika mpakani mwa Mexico. Habari za jioni mtazamaji popote ulipo, ni matumaini yangu u mzima wa afya. Ifuatayo ni taarifa ya habari itakayoletwa kwako nami Teresia Chalamila. Karibu. Mwenyekiti wa Press Club Chuo Kikuu cha Iringa ameeleza malengo ya kufanya ziara ya kuwatembelea wanafunzi darasani kwa ajili ya sherehe ya Media Day. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Jacqueline Mlaki.
Akizungumza na UoI Digital, mwenyekiti wa Press Club amesema sherehe hiyo ina umuhimu kwenye upande wa taaluma na pia inajenga ushirikiano na mshikamano baina ya walimu na wanafunzi.
Tumeona ni muhimu zaidi, so tusije tukawaacha wanafunzi wenzetu wakaitulizia kimya kama hawaifahamu, kama haiwahusu. So kama sisi kama Press Club tumeamua kuanzisha au tumepanga mikakati ambayo itaenda kupelekea kwamba kila mwandishi wa habari anayesomea Chuo Kikuu cha Iringa aifahamu hii siku, kwa sababu Media Day ina contain matukio mbalimbali kwa hapa chuoni kwetu. Ita contain watu wa gazeti, inamaanisha watu wa printing, televisions, public relations au PR pamoja na radio. So kunakuwa kuna max. Ndio maana hii sherehe ni lazima na ni muhimu kwa kila mwanafunzi anayesomea uandishi wa habari kushiriki. Na tuna mikakati yenyewe tumeshaianza, ni kwamba tumeandaa ziara ambazo hizo ziara tutapita kila darasa kuwajulisha kuhusiana na hii sherehe ili kutufanya sote kwa pamoja kuweza kushiriki.
Kwa upande wake, mhasibu wa Press Club ameelezea umuhimu wa sherehe hiyo pamoja na namna ya uchangiaji wa kutokana na utaratibu waliouweka.
Sasa hivi kwa ziara ambayo tumeanzisha ni kwa ajili ya tunasema kuboost michango ya Media Day. Ni kwa ajili ya kuboost michango ya kuelekea sherehe yetu ya Media Day. Michango mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba hairidhishi kwa sababu yani idadi yetu tulionayo sisi kama idara ya uandishi wa habari ni tofauti na watu ambao wamechanga mpaka sasa. Kwa hiyo mategemeo yetu mpaka sasa tunategemea kwamba hii ziara ambayo tumeianzisha inaweza ikaleta matukio chana, kwa sababu tunaweza tukawasaidia watu au tukawaambia watu kuhusu uchangiaji, lakini pia tukawaambia watu kuhusu umuhimu wa sherehe hiyo ya Media Day. Ilitangazwa mapema kwa mategemeo ya watu kuchangia hela mapema. Kwa hiyo hata watu wanavyoleta hela kidogo, sisi pia tunapokea. Haijalishi iwe 1000, haijalishi iwe shilingi ngapi, tunapokea ili mradi ifike kile kiwango chetu ambacho tumekubaliana.
Kiongozi na mwandaji wa Iringa Wonderful Biking Tour, Fadhili Laiza, ametoa ufafanuzi kuhusiana na maandalizi ya safari ya utalii itakayofanyika tarehe 13 mwezi huu na kubainisha maeneo watakayotembelea. Irene Daniel ana undani wa taarifa hii.
Ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na UoI Digital ambapo ameeleza kuhusianisha na maandalizi ya safari hiyo na kubainisha maeneo watakayotembelea.
Tumeandaa kitu kimoja ambacho kinaitwa The Iringa Wonderful Biking Tour. Binafsi kwenye hili tukio mimi ndo nimehusika katika uandalizi, tumefanya wawili nikiwa na mwenzangu anaitwa Tony Gedau. So hii The Iringa Wonderful Biking Tour ni utalii wa baiskeli ambao lengo lake kuu linaenda kuimarisha masuala ya physical and mental fitness, kiakili na pia kimwili tunaenda kukuimarisha. Kwa hiyo tour hii inaenda kugusa maeneo yafuatayo. Kwanza tutaanzia pale Iringa mjini, manispaa pale kwenye ule uwanja, tutatoka pale tutaenda moja kwa moja paka Igingilanyi pale Asas Dairy Farm, lakini tutatoka hapo tutarudi paka Zipline iliyokuwa hapa Kihesa Kilolo. Baada ya hapo tutarudi Old Ground pale Iringa mjini pia. Kwa hiyo tour hiyo kiujumla itakosti kiasi cha shilingi 15,000, ikiwa ina maana kwamba itachukua gharama za kukodisha baiskeli, lakini pia itachukua gharama za viingilio katika hayo maeneo ambayo tunaenda kuyafikia. Lakini pia tukio hili sio mara ya kwanza, ni mara ya tatu, ikiwa na maana mwaka jana tuliandaa mwezi wa 6 tulifanikisha, tulienda Isimila, lakini pia mwezi wa 12 tuliliandaa pia na tukalifanikisha, tulifanyia Kikongoma, tulienda Kikongoma pia tukaenda na Kalenga. Kwa hiyo hii ni mara ya tatu. Kwa hiyo hii itaenda kuwa wonderful zaidi ya zingine zote ambazo zilishawahi kutokea.
Pia kiongozi huyo ameeleza kuwa utalii huo utahusianisha watu wote kutoka katika vivutio vyote na hata wale ambao wapo nje ya chuo.
So far tunawakaribisha wote, na walengwa katika tour hii sio mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa peke yake, ni mdau yoyote, awe anasoma kozi tofauti na tourism, awe anatoka nje ya Chuo Kikuu cha Iringa, awe yupo ndani ya Iringa ama anatoka nje ya Iringa, lakini anaweza kuattend katika siku hiyo, basi tunawakaribisha muweze kuwepo na mshiriki.
Naye Rais mstaafu wa utalii ameeleza faida ambazo zinapatikana kupitia utalii huo.
Kwanza ni kutangaza utalii. Kitu cha kwanza ni kutangaza utalii kwa sababu kwenye utalii ni mpana. Sio mwembamba kama watu ambavyo wanadhani. Yeah. Kwa sisi kama expert utalii hatuwezi kuandaa tour ambazo ni common, zinafahamika na kila mtu. Yeah. Kwa hiyo tumekuja na kitu kipya kwa sababu tunajua tumeshazoea kwamba kwenda kuona wanyama, ndege, labda na mimea sana sana. Lakini kuna vitu kama biking tour na product nyingine za utalii hazifanyiki. Kwa hiyo tumekuja nayo hii kwa maana kwa kuonesha kwamba utalii sio viumbe hai tu. Sasa kwa tunaweza kufanya utalii katika namna tofauti tofauti, kwa sababu unafanya biking maana una explore the nature. Faida ni kubwa kubwa sana, na ukizingatia sisi ni experts wa utalii. Sasa faida ya kwanza kwa sisi kama experts, kwanza itatujengea uzoefu, kwa sababu sisi ndio waandaaji. Yeah. Inatujengea uzoefu kwa maana tukitoka hapo tukawe waandaaji wazuri wa tour. Kuna mtu mmoja alisha kusema there is nothing to fear than fear itself, yani hakuna kitu cha kuogopa zaidi ya uoga wenyewe. Unaelewa? Lakini ukifuatilia vizuri tour yetu imelenga watu wa makundi tofauti tofauti wenye kwa maana ya vyuoni na ambao wako nje. Kwa dunia ya leo hatutaki tuende na perception kwamba mwanamke uogope kuendesha baskeli. Labda tu ni vitu vidogo, ni perception ndogo ndogo sana ambazo zinawafanya wajione kama wataonekana kama labda ni sio wanawake, unaelewa? Lakini sisi kama wasomi tunawasisitiza waje washiriki, kwa sababu ni sehemu ya mazoezi, unaelewa? Ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu ya kuijua Iringa.
Taarifa yake Irene Daniel inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Wafanyabiashara mkoani Iringa mtaa wa Semtema wanaojihusisha na usafirishaji wa abiria maarufu kama bodaboda na bajaji wameeleza changamoto ambazo wanakumbana nazo kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli.
Yaani cha kwanza unaposema swala la kupanda mafuta, manake tayari gharama ya usafirishaji inaongezeka. Yaani hilo lazima ujue, kuanzia kwenye bidhaa, kuanzia kwenye abiria. Manake hata sisi upande wetu pale tunapokutana na abiria anakupa bei ya zamani, unampakia kwa bei ya zamani, inakuwa inakuumiza yani na inakukata. Na pia kwenye baadhi ya bidhaa nikiongea labda huko, lazima baadhi ya bidhaa zitaongezeka bei kutokana na gharama ya mafuta. Kwa hiyo kiujumla, kupanda kwa mafuta kunafanya maisha yawe magumu.
Kwanza athari ni nyingi sana. Mfano, unajua kama sisi bodaboda tunapata athari kubwa sana baada ya upandaji wa mafuta, kwa sababu mafuta sasa hivi ni 3500, na ukitazama usafiri mwingine kama bajaji na magari, wao bei zao zinapanda. Kwa maana kama bajaji ilikuwa shilingi 500, sasa inapanda 800. Lakini sisi kwa bodaboda inakuwa ni ngumu sana kupandisha bei, kwa sababu bei, yani unajua tayari ushawazoesha mteja labda kutoka Tumaini labda mpaka St. Dominic Kigonzile ni mafuta akipanda bei tukimwambia 1500 hawezi kupanda. Umeona, kwa sababu itatokea tu yani anaona kuna ice za 500 apande 1500 haiwezekani. Bora at least kwa 1000 mtu anaweza kaenda. Kwa athari tunapata sisi shida, kwa sababu unaweza kushangaa mafuta ya 3500 ni lita moja. Ukienda ruti za bukubuku unaweza shangaa ukaenda hata ukapakia 7000, hapo bado tena bili weke mafuta mengine tena bado bosi bado service. Kwa athari ni kubwa sana.
Athari tunazoweza tukazipata madereva bajaji, mojawapo ni kwamba inaweza ikapanda bei ya mafuta zeni nauli isipandishwe, ambapo unaweza ukafanya kazi kwa kutumia mtaji mkubwa zeni usipate faida au ukapata faida ndogo ambayo inashinda kukidhi mahitaji yako.
Pia wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuangalia swala hilo kwa kina na kuweza kutafuta njia mbadala ambayo itaweza kupunguza tatizo la kupanda kwa bei ya mafuta hayo.
Maoni yangu kwa serikali ni kwamba hatuwezi tukapinga kwamba bei ya mafuta isipandishwe, kwa sababu hatujui ni nini kinasababisha mafuta yakapanda. Maybe na wao kuna changamoto wanazozipitia mpaka wakapandisha mafuta. So inapokuwa mafuta yanapanda bei, watufikirie na madereva wa usafirishaji namna ya upandishaji wa nauli kwa waambia abiria hali inayotokea na changamoto wanazozipata wao, na sisi watufikirie kwa namna moja ama nyingine wanaweza kutusaidia.
Kiukweli bana, serikali inatakiwa iangalie hili swala, hususani kwenye swala la mafuta, maana mafuta ndo imekava karibia 80% ya kila kitu, ambapo kila kitu kinategemea mafuta. Hamna jambo lolote kuanzia usafiri, vyombo vya usafirishaji. Kwao at least wangejaribu kubalance, labda kuondoa kwenye waweke ruzuku au wapunguze tozo kidogo kule kwenye masuala ya mafuta.
Asante sana Rahma Isa kwa habari za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa UoI Digital. Hii ni taarifa ya habari na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Wahamiaji wapatao 2000 ambao hawana vibali maalum wanaonekana wakihangaika mpakani mwa Mexico kutokana na joto kali. Lameki Kigahe ana undani wa taarifa hii.
Kundi kubwa la wahamiaji ambao hawana vibali maalum wanaonekana wakihangaika katika eneo la Mexico, wakiwa ni watu wa mataifa mbalimbali wakisafiri takribani wiki mbili kuelekea Marekani, ambapo uhamiaji ni swala kuu kutokana na uchaguzi mkuu wa urais nchini Marekani. Aidha, kundi hilo limeambatana na watoto wadogo wakiwa ambao kwao ni changamoto kutokana na mwendo mrefu. Hata hivyo, familia hizi zimetoka kwenye mataifa kadhaa ikiwemo Venezuela na Amerika Kusini.
Mgombea wa urais chama cha Republic Donald Trump ameripotiwa kuwa na imani na kampeni zake na uchaguzi mkuu. Kwa habari zaidi tuungane naye Lameki Kigahe.
Mgombea mtarajiwa wa rais wa chama cha Republican ameripotiwa katika kampeni yake kuwa ana imani ya kuchangisha dola milioni 33 katika tukio hilo la uchangishaji fedha kwa ajili ya kampeni ambapo litafanyika tarehe 6 mwezi wa 4 huko Florida. Aidha, mpaka sasa kiwango cha Donald Trump cha fedha ni kidogo ukilinganisha na mpinzani mwenzake Joe Biden, huku kampeni ya Joe Biden ikifikisha kiwango cha dola milioni 26 mpaka sasa, ikiwa ni juhudi yake mwenyewe ya kuchaguliwa tena kwa awamu hii, huku akianza kampeni hizo siku ya Alhamisi tarehe 28 Machi mwaka 2024 akiungwa mkono na rais mstaafu Barack Obama.
Asante sana Lameki Kigahe kwa kutukamilishia habari za kimataifa. Kabla ya kuhitimisha habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Mwanahija Masari.
Bila shaka ni matumaini yangu umesherehekea Pasaka kwa amani zaidi, na leo nimekuletea msamiati ubazazi wenye maana ya ulaghai, kusema uongo na kudanganya. Ningependa moja kwa moja tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati ubazazi.
Tunga sentensi kulingana na msamiati ubazazi. Mimi nachukia sana ubazazi.
Mfano wa neno ubazazi. Mfano huo unaweza kusema kwamba mwalimu aliingia darasani na kuambia wanafunzi waache ubazazi.
Hiyo ndio maana halisi ya msamiati ubazazi. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hichi, ningependa nikuache na mfano mmoja usemao, diwani amekemea ubazazi mashuleni. UoI Digital TV, tuhabarike kidigitali.
Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati ubazazi. Huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari nikushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Teresia Chalamila. Nikushukuru na nikutakie wakati mwema.